Muhadhir wetu wa pili atakayezungumza kwa lugha ya Kiarabu, kisha itafanyiwa tarjama na kijana wetu Sheikh Jamaldin. Sheikh Abdurrahman Al-Qahtani ni muhadhir wa moja katika university za Saudi Arabia ambayo ni Jamiatul Islamia ambayo iko Madinatul Munawwara. Ni muhadhir wa Kulliyatu Sharia. Kwa hivyo nikiwaambia ni muhadhir, ina maana mashallah kisomo chake kimefika kiwango ambacho kwamba alhamdulillah rabbil alamin anaweza kufundisha jamia, na hususan alikuwa kwa mwalimu wa Jamaldin mwenyewe, na hiyo kulia anayofundisha ndo sisi sote wengine tulipitia. Inshallah atakuja hapa kutueleza namna ambavyo kwamba maswahaba walifanya da'wa. Sheikh Abdurrahman Al-Qahtani falyatafaddal mashkuran maajura. Ningeomba hii podium tuitoe, maana Sheikh atatoa darasa pale alipoketi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ثم أما بعد، إخوتي الكرام، اليوم أجدني مسرور جدا وفرح ونشط، مع أنني مرهق من أمس ما نمت بسبب الأخ جمال وترتيبه حفظه الله، فقد جعلني في الطائرات من الساعة 12 البارح ليلا وحتى اليوم 3 طائرات. الحمد لله على كل حال، الذي لا يحمد على مكروه سواه.
Unajua Sheikh amempiga kibati Sheikh Jamal. Sasa Sheikh Jamal hawezi kujichambulia yeye mwenyewe. Asema tartibati zake amenifanya kutoka saa masiku ya saa 8 saa 10 na saa 6 za usiku mpaka sasa hivi napanda ndege, kichuka ndege hii, kipanda ndege hii mpaka kufika hapa. Lakini pamoja na uchofu wote huo niko na furaha kuona sura za watu wamekuja kwa ajili ya dawa.
أيضا لاحظوا الآن وقتي والجزء المخصص لي هو آخر شيء في هذا اليوم.
Tizameni ile jambo lingine nimewekwa kwenye mwisho kabisa, watu washachoka, hata hawataki kusikiliza, wakuombea Mungu. Hadha hi ziada min indi Sheikh, hadha ziada min indi wa ziada thiqa maqbul.
نعم، أنت خلي الميكروفون معك يا شيخ، هو لا يترجم كل شيء. نعم، أنا متعب وأنتم متعبون،
Asema yeye amechoka na nyinyi mmechoka.
ولذلك ما رأيكم لو اكتفينا من المحاضرة بما حضر من الإخوة وتكلموا، وتعفونني وأعفيكم؟
Asema la, qalu la.
لا لا، قل أول شيء ترجم، لا تصير زي جمال.
Asema maonaje ile mihadhara iliyotangulia kawa basi tumetosheka na ile mihadhara. Sasa mimi nawaongezea kwa Kiswahili, yeye hajui Kiswahili. Nyote inueni mikono ya kupinga. La la la.
لا لا حول ولا قوة. تريدون التعب
Asema nyinyi mtaka tabu? Naam. Liajli Allah.
لأجل.
At-ta'ab min ajli Allah wafaqu yuridun.
طيب، لا بأس، لعل الله سبحانه وتعالى يرزقنا نية صالحة في هذا جميعا.
Asema Mwenyezi Mungu atupe nia njema katika haya.
إخوتي الكرام، نحن لم نتعب ولم نشقى ولم نبذل جهدا كبيرا كما بذله أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Asema ndugu zanguni katika imani, hatujatoa juhudi wala hatujachoshwa wala hatujafanya bidii namna walivyochoshwa na wakafanya bidii masahaba mitume ya Mwenyezi Mungu.
نحن الآن من الصباح، نعم، في هذا المكان، ولكن مكان مضلل،
Asema kweli toka asubuhi tumekaa, lakini mahali kuna kivuli
ومتوفر فيه الماء
na kuna mahali mwapata maji kwa usahali
والمراوح التي تغير الهواء
na mko na fan ambapo alhamdulillah hewa ni nzuri,
والطعام والشراب،
na mna vyakula na vinywaji,
وعلينا أجمل اللباس،
na pia tuna mavazi mazuri,
ولا نشعر بخوف،
wala hatuogopi mtu kuja kutuudhi hapa,
بل نحن في غاية الانبساط والفرح والسرور.
bali sisi tuko na raha na utulivu wa ajabu.
إخوتي الكرام، الله سبحانه وتعالى وصف حال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وهم يجاهدون في سبيل الله ويبلغون دين الله بأوصاف وأحوال عجيبة.
Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia hali ya masahaba, namna walivyojitolea mhanga walipokuwa wakienda jihad, shida walizokuwa wakipitia, dhiki waliokuwa wakizipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza hali ya kustaajabisha mno.
فيقول عن المهاجرين في سورة الحشر:
Mwenyezi Mungu asema juu ya hali ya muhajirin katika Suratul Hashr,
للفقراء.
katika wale mafakiri.
أعظم صفة للمهاجرين الفقر.
Asema ajabu ni kwamba sifa kubwa ya muhajirin ni kwamba alikuwa ni mafakiri.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم.
Asema na kwa wale mafakiri ambao waliofanya hijra, si hawakufanya hijra kwa sababu ya kupenda kwao, kwa sababu ya kupenda wao wenyewe, bali wametolewa katika nchi yao na ardhi yao.
هذا الصوت الذي سمعتموه الشيطان مات الآن.
Asema ile sauti umesikia ni sheitani huyo.
فأعظم صفة لهم الفقر.
Asema sifa kubwa ya muhajirin ni ufakiri.
ولقد جاء طائفة منهم من مضر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهم مجتابي النمار، يعني ليس على أحدهم إلا خرقة واحدة يلفها من أعلى جسده إلى أسفله.
La ilaha illa. Asema na siku moja walimjia muhajirin katika hali ya ufakiri, mmoja wao wakuja mpaka wamwendea Mtume sallam, na mmoja wao hana nguo ila nguo moja peke yake iliyomzunguka.
وكان معظمهم يسكنون المسجد، ليس لهم دار ولا بيت ولا غرفة ولا منزل يؤويهم إلا الصفة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم.
Na wengi asema na hao muhajirin ambao walikuwa mfukara walikuwa wakiishi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa na nyumba, hawakuwa na makazi. Mahali au sehemu walipokuwa wakikaa ni nyuma msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayojulikana kama Ahlus Sufa, ama walipokuwa wakikaa huko.
يقول أبو هريرة رضي الله عنه:
Asema Abu Huraira radhiyallahu anhu,
كنت أخر ما بين المنبر وبيت النبي صلى الله عليه وسلم، يعني أسقط مغشيا علي من الجوع، يظن الناس أن بي لمم وما بي والله إلا الجوع.
Allahu akbar. Asema Abu Huraira radhiyallahu anhu akihadithia hali walivyokuwa wakiishi katika ufakiri katika msikiti wa Mtume sallam, asema nilikuwa nikitembea na nikizimia nikianguka baina ya mimbari ya Mtume sallam na nyumba yake, watu wakifikiria kwamba nimepandwa na mapepo na majini, lakini kilichoniangusha ni njaa iliyokuwa imenizidi.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الخلق وإمام المتقين وسيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، يتلوى اليومين والثلاثة لا يجد من الدقل وهو التمر الرديء ما يملأ بطنه.
Allahumma salli ala la ilaha. Asema na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndo kiongozi bora, ambaye ndo kiumbe bora, ambaye ndo anaongoza katika takwa. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na njaa siku mbili zikipita, hata akikosa tende ya kutia katika tumbo kuweza kushiba.
اليوم أخوتي الكرام وأخواتي الكريمات، نعم.
Nasema na leo hii ndugu zanguni na dada zanguni,
كم وجبة في اليوم نأكل؟
asema tumekula chakula ngapi toka asubuhi? Au kwa siku tukula how many meals?
الإفطار
Breakfast, lunch, dinner.
والغداء والعشاء وسناك في الضحى، بسكت وكيك وكوب كيك وأشياء مثل هذه،
Asema snacks wakati wa dhuha saa 4.
وبعد العصر كذلك سناك آخر،
Nasema baada al-asr pia kuna chai na snacks.
وبعد المغرب وجبة أخرى أيضا.
Nasema baada al-maghrib ipo kitu kidogo.
أليس ذلك إخوتي أخواتي؟
Asema nasema uongo, ni kweli.
في مجتمع النساء أكثر من الرجال.
Asema na wanawake ndio hula sana kuliko wanaume.
نأكل ونتكلم.
Asema wanawake wajulikana kwa kula na kuzungumza.
ولذلكم إخوتي الكرام هذا المرض الخطير أذهب منا روح الإيمان.
Asema hii maradhi ya kushiba imetutolea roho ile imani yetu ya kisawasawa.
وفي الحديث في الأثر: نحن قوم لا نأكل حتى نجوع،
Na imekuja katika athara asema Mtume sallam, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa.
وإذا أكلنا لا نشبع.
Nasema pia Mtume sallam, na pia tukila hatukuli mpaka kushiba, tutakula kwa kiasi ya haja.
أما اليوم الواحد منا والواحدة منا ما يقوم من على السفرة والصحن إلا أن يحمله آخر.
Asema Sheikh.
قل ترجم، هذا ليس أمين في الترجمة.
Ana mukammil.
طيب.
Asema leo mtu anakaa kwenye sufra akala mpaka wakati akitaka kuinuka mpaka ainuliwe kwenye ile sufra.
Tayeb Sheikh.
يقول أحد العلماء وهو أبو الحسن الندوي رحمة الله عليه،
Asema moja katika wasomi, na umsomi huyu Abu Hasan an-Nadawi kutoka nchi ya India,
يقول:
asema
بالاستقراء تتبعنا علماء الإسلام وهداة الإسلام ومجدد الإسلام من عهد النبوة وإلى اليوم لم نجد مجددا إلا زاهدا.
sallallahu alaihi wasallam, asema Abu Hasan an-Nadawi asema nimefatiliza katika sira Mtume sallam baada mtume mpaka zama yangu, asema, na Sheikh alikufa kabla miaka 20 kama sijakosea iliyopita. Asema kila mmoja aliyekuwa kiongozi katika ummatu Muhammad, awe ni ulama, awe ni mujahid yoyo au mujaddid alileta mabadiliko katika mujtama, tuliona ni kwamba walikuwa mbali sana na mambo ya kidunia.
ولذلكم إخوتي الكرام هذا هو حال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Na ajabu ni kwamba hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake.
بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم
Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa,
جاء عروة بن الزبير إلى خالته عائشة رضي الله عنها،
alimjia Urwa ibn Zubair akamwendea mamake mdogo Aisha radhiallahu anha.
وهي شقيقة أمه أسماء بنت أبي بكر،
Na huyu Zubair mamake ni Asma bint Abi Bakar. Asma na Aisha wote ni wasichana Abu Bakar as-Siddiq.
فيسألها عن حال بيت النبي صلى الله عليه وسلم،
Kisha huyu Zubair, Urwa ibn Zubair amuuliza Aisha ambaye ni mamake mdogo, amuuliza vipi hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba yake ilikuwa vipi?
فقالت: لقد كان يهل الهلال ثم الهلال ثم الهلال، 3 أهلة في شهرين، ما يوقد في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نار.
La ilaha la ilaha illallah. Asema Mtume sallallahu, asema Aisha radhiallahu anha alipoulizwa hili swali na mtoto wa ndugu yake Urwa, kwa sababu Urwa hakumuona Mtume, Alipomuuliza vipi hali ya nyumba Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ilikuwa ikipita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ukiandama, mwezi wa tatu, hatuwashi moto katika nyumba yetu, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna chakula isipokuwa tende na maji.
ما معنى لا يوقد في بيته نار عليه الصلاة والسلام؟
Ni nini maana kwamba moto ilikuwa haiwashwi?
أنا أسألكم، أريد جوابا منكم،
Asema nataka jawabu kutoka kwenu. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha akisema moto ilikuwa haiwashwi.
ما معنى هذا؟
Ma fi ta'am yutbakh.
عربي يا أخي، نبغى واحد يجاوب بالعربي.
Sasa nataka mtu ajibu Kiarabu.
بالعربي أنت
Asema wewe
من النساء، ها؟ عربي ما فيه؟ ماذا تقول هذه؟
alhurmat hadhi.
صحيح، ما في شيء يطبخ،
Asema hakuna cha kupika.
ما في شيء يطبخ يا جماعة الخير. بالله عليكم لو مثلي أنا ذهبت إلى البيت وليس في البيت شيء يطبخ، ماذا تفعل بي زوجتي؟
Asema mmoja kama mimi nikienda nyumbani na mke wangu hajapika, nyinyi mwafikiria nitamfanyaje mke wangu?
هذا بيت سيد الخلق صلى الله عليه وسلم.
Asema hii ni nyumba Mtume sallam. Sallallahu alaihi wasallam.
أعرف ماذا سيقول النساء الآن.
Asema najua wanawake watasema nini.
إذا كان الرجال مثل رسول الله صلى الله عليه وسلم نحن نقبل، هكذا يقولون، صحيح؟ وماذا تقولون أنتم؟
Asema najua wanawake watasema nini. Watasema ikiwa wanaume wetu watakuwa kama Mtume sallam, tuko tayari kwa lolote. Mkajibu naam, sio? Na Sheikh asema wanaume mtajibu vipi? Ajib anhum Sheikh.
ما نستطيع.
Asema siwezi kuwajibia.
إذا لا تستطيع أن تكون حياتك مثل حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم
Sasa
فعليك الإذعان لطلباتها،
asema ikiwa wewe huwezi kuwa kama Mtume sallam, basi atakacho mke wako mpe.
لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان مشغول بأعظم شغل وأفضل شغل وأعظم وظيفة، وهي وظيفة دعوة الخلق وهدايتهم إلى الله عز وجل.
Allahumma salli. Asema kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa ameshughulishwa na shughuli ya ajabu, alikuwa na kazi nyingi na kazi bora, na hiyo kazi ilikuwa ni kulingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu wasiingie motoni. Naam.
ولذلك إخوتي الكرام، موضوع كلامنا ودرسنا اليوم عن دعوة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Asema na leo tutagusia namna masahaba ridwanullahi alaihim walivyokuwa wakilingania watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu.
جاء شباب إلى المقداد بن الأسود رضي الله عنه فقالوا: هنيئا لهاتين العينين اللتين رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shaddad min at-tabi'in
المقداد بن الأسود.
al-Miqdad. Man alladhi jaa? Shaddad
جاء شباب، إيه؟
shababun. Asema walimjia barobaro Miqdad ibn Aswad ambaye ni sahabi radhiallahu anhu. Walipomwona wakasema hongera kwako, hongera kwa haya macho mawili ambayo yalimuona mtume wa Mwenyezi Mungu.
لو صحبناه أو رأيناه لما تركناه يسير على الأرض.
Kisha wakamwambia wale mabarobaro kumwambia Shaddad, Miqdad, kwa sababu Miqdad alikuwa ni sahabi na hawa hawakuwa masahabi, hawakuwahi kumwona mtume. Kisha wale barobaro wakamwambia Miqdad, leo Mtume sallam angekuwa yuko na sisi, sisi hatungemwacha atembee hata katika mchanga.
يقصدون يحملونه.
Asema tungembeba.
فقال لهم المقداد رضي الله عنه:
Miqdad akasema,
ألا تحمدون الله أنكم ولدتم في الإسلام وكفيتم البلاء بغيركم؟
asema Miqdad radhiallahu anhu, kwa nini nyinyi msimhimidi Mwenyezi Mungu aliwaneemesha mukazaliwa katika Uislamu, Hamukupata balaa na mitihani tuliyopata sisi.
ما الذي تحمل مسؤولية الدعوة إلى الله؟
Nani alibeba jukumu ya da'wa ya Mwenyezi Mungu?
من الذي بذل وضحى وجاهد بكل ما أوتي حتى بلغ الدين والهدى إلى مشارق الأرض ومغاربها؟
Nani ambaye alilingania akatoa juhudi na wakati wake na nguvu zake na mali yake katika kulingania dini ya Mwenyezi Mungu baada ya mtume? Ni nani?
من الذي تحمل الجوع والخوف والعرى وقلة اللباس في سبيل الله؟
Ni nani ambaye alikuwa tayari kujitolea na kustahimilia joto na njaa na kutokuwa na nguo na ufakiri ili dini tufikie? Ni kina nani?
من الذي فقد الأهل والأولاد والأصحاب والأوطان من أجل الله؟
Na ni nani ambaye alikuwa amepoteza watoto na wake na marafiki yake na marafiki zake, na pale alipozaliwa akafukuzwa? Ni kina nani ambao walifanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu?
وإلى اليوم وإلى الغد وإلى يوم القيامة يستمر هذا الهدى وهذا الخير والإسلام بسبب تضحية أولئك.
Na mpaka leo na mpaka kesho na baada mpaka kiyama ifike. Na ajabu ni kwamba khairi yaendelea Uislamu kwa sababu ya wale waliojitolea mhanga mara ya kwanza.
وصف الله حالهم يوم الأحزاب:
Mwenyezi Mungu abainisha hali yao katika siku ya Ahzab,
إذ جاءوكم من فوقكم
vipi watu walivyokuja kuwavamia juu yao na upande wao wa chini, na vipi macho yao wakatoka
ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر
na nyoyo yao wakapata hofu mpaka kutoka,
وتظنون بالله الظنون
mpaka ikafika ukutaka kumdhania Mwenyezi Mungu kwa ubaya.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Mwenyezi Mungu asema hapo ndipo waumini walipewa mitihani na wakatikiswa kisawasawa.
ولذلك إخوتي الكرام،
Kwa ajili ya hiyo ndugu zanguni katika imani,
قسم الله الأمة إلى ثلاثة أنواع.
Mwenyezi Mungu amegawanya umma katika sehemu tatu.
انتبهوا، لا رابع لهذه القسمة.
Najueni kwamba hakuna grupu la nne, ni grupu tatu katika hii umma peke yake.
لن أكون أنا وإياك من النوع الأول ولا من النوع الثاني،
Mimi na wewe hatutawahi kuwa katika grupu ya kwanza wala grupu ya pili,
ولكننا نستطيع أن نكون من النوع الثالث.
lakini huenda tukabahatika tukaingia katika fungu la tatu.
ما هذه الأقسام؟ ما هذه الأنواع؟
Ni fungu gani? Watu wamegawanyika sehemu gani?
قال الله عز وجل في سورة التوبة: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار.
Mwenyezi Mungu asema katika Sura At-Tauba, na wale waliotangulia wa kwanza katika Muhajirin waliohama Makka wakaja Madina au kwingine wakaja Madina, na Ansar wakawanusuru waumini wakawapokea katika Madina. Walladhina tabu as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar
هذان قسمان المهاجر. بقي القسم الثالث، ما هم؟ من هم؟
walladhina tabauhum bi ihsan.
القسم الثالث ذكر نوعين. أيوة نعم، والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Asema Mwenyezi Mungu ametaja Muhajirin wal Ansar na wale waliowafuata Muhajirina na Ansar.
إخوتي الكرام، حتى لا نطيل، وأنا خرجت في أول حديثي عن الموضوع، سنتكلم عن خصائصهم، خصائص الصحابة رضي الله عنهم. ما أعظم خصيصة لهم، ما أعظم ميزة لهم، لماذا سماهم الله بالمهاجرين والأنصار؟ ما هي صفة المهاجرين وما هي صفة الأنصار؟
Asema tutazungumzia juu ya Muhajirin na Ansar, sifa zao, ishara itakupelekea kujua kwamba huyu ni Muhajir na huyu ni Ansar.
أعظم صفة للمهاجرين التضحية بالترك، تركوا الأوطان والأولاد والأموال والأهل وخرجوا من ديارهم من مكة إلى المدينة ينصرون الله ويبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله.
Asema sifa kubwa ya Muhajirin ni kwamba wameacha kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wameacha kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naam.
أنا قلت كلام كثير وأنت ترجمت قليل.
Khairul kalam ma qalla wa dal.
لا لا، لا بد، خير الكلام ما قل ودل، لا بد أن يكون قليلا ودليلا، لا يكفي أن يكون قليل، أنت أتيت بالقليل بدون دليل.
طيب، على أي حال أنا لا أعرف اللغة الساحلية، يقول الشيخ إنه يكفي. طيب خلاص، وشهد شاهد من أهلها.
يكفي أليس كذلك؟ الحمد لله.
طيب يا إخوتي الكرام، طيب ما هي صفة الأنصار؟
Asema sifa kubwa Ansar ni sifa gani?
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم، أهل المدينة، يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Yuhibbuna. Asema sifa kubwa ya kujua al-Ansar ni kwamba wale watu waliokuja wakashukia Madina waliwapenda na wakawatanguliza, bali hata huenda wakatanguliza mbele ya nafsi zao na kuwapenda.
ما أدري. أعظم خصيصة لهم، أعظم ميزة لهم، أنهم ضحوا بالبذل لدين الله عز وجل.
Naam. Nasema sifa kubwa yao ni kwamba walijitolea na pia wakawa ni wenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فاجتمع الفريقان
Asema kundi hizi mbili zikakusanyika kwa sifa moja,
في صفة واحدة، وهي التضحية لدين الله.
nao wamejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
ولذلك استحقوا هاتين الصفتين وهذين الاسمين، الهجرة والنصرة.
na wakastahiki kupewa hizi sifa mbili ya kwamba walifanya hijra na pia wakatoa nusra al-Ansar. Sheikh,
والذين اتبعوهم بإحسان، اتبعوا من؟ اتبعوا المهاجرين والأنصار في صفاتهم، في إيمانهم، في أخلاقهم، في كل شيء. نعم.
fi i'lan bas نبغى نعلن لهم anna fi salah. Ningependa kuwatangazia inshallah tutaswali tukitoka. Naona baadhi ya watu watoka.
10.
Tukitoka sote tutaenda kuswali inshallah.
نعم، ننتهي الآن.
Asema Sheikh, na katika wale wafuasi wao, wafuasi ambao waliojitolea na wakawa ni wenye kuwafuata Muhajirin na Ansar. Naam.
صفة التضحية هي أعظم شيء لهم لدين الله عز وجل، ومن تبعهم في صفاتهم رضي الله عنهم.
Na wao na yule atakayofuata Muhajirin na Ansar katika sifa ya kujitolea.
إخوة الكرام، هناك قسمة رابعة،
Asema ndugu zangu katika imani kuna kundi la nne hapo.
أعوذ بالله أن أكون أنا وأنتم منهم.
Asema namuomba Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe miongoni mwao. Semeni amin.
ذكرهم الله في سورة التوبة بعد هذه الآية:
Mwenyezi Mungu amewataja katika sura Tauba,
وممن حولكم من الأعراب منافقون
na katika wale ambao walioko karibu na nyinyi ni munafiqin,
ومن أهل المدينة
miongoni baadhi ya watu wa Madina pia
مردوا على النفاق
wao walikuwa katika nifaq.
لا تعلمهم نحن نعلمهم
Mwenyezi Mungu asema hamuwajui, sisi tuwajua,
سنعذبهم مرتين.
tutapatia adhabu mara mbili.
ما هي صفة المنافقين في هذه السورة؟
Na Mwenyezi Mungu asema, na Sheikh asema ni sifa gani ya munafiqin katika hii sura iliyotajwa?
لا يضحون في سبيل الله ولا من أجل دين الله،
Hutawahi kuona kwamba akijitolea hata mara moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu,
بل ويستهزئون بأهل الدين والمضحين في سبيل الله.
bali utaona hao munafiqin huwakejeli na kuwafanyia istihzai wale ambao wanaojitolea kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu.
ولذلك ذكر الله صفاتهم في هذه السورة،
Na utaona Mwenyezi Mungu ametaja sifa zao katika hii sura.
أنهم لا يخرجون مع النبي صلى الله عليه وسلم
Wao hawatoki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawaendi kupigana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ولا يقاتلون معه ولا يتصدقون لدين الله.
wala hawatoi sadaka katika dini ya Mwenyezi Mungu.
وإذا رأوا مؤمنا صالحا تقيا منفقا لمزوه واستهزأوا به.
Na wakiona mu'min mwema mcha Mungu aliyekuwa msafi akitoa na kujitolea mhanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wamkejeli na kumfanyia istihzai.
ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يتكلم عن أصحابه فيقول:
Kwa ajili Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona akizungumza juu ya masahaba akisema,
ما من نبي بعثه الله في أمة قبلي
hakuna mtume ambaye aliyetumilizwa kabla yangu
إلا كان له من أمته
ila alipokuwa katika umma wake walipatikana
حواريون وأصحاب
hawariyuna wal ashab, ni wale ambao wanamnusuru na marafiki zake wa karibu,
يهتدون بهديه ويستنون بسنته.
wanafuata mwongozo na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
ثم إنها تخلف من بعدهم خلوف
Kisha watakuja baadaye wanaokuja kuwarithi,
يقولون ما لا يفعلون
watakuwa ni wenye kusema yale ambayo hawatendi na wanafanya yale ambayo hawakuamrishwa,
ويفعلون ما لا يؤمرون، يعني لا يهتدون بهديه ولا يستنون بسنته عليه الصلاة والسلام.
hawafuati mwongozo wala sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam.
أعظم سنة للنبي صلى الله عليه وسلم هي الدعوة إلى الله،
Asema sunna kubwa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumlingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu.
ولذلك كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
Na kwa ajili hiyo masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam
من أول يوم إسلام أحدهم
yote atakayesilimu siku ya kwanza utaona kwamba
يتحول داعية إلى الله،
saa hiyo hiyo ataanza kulingania watu, na yualingania watu katika Uislamu wake, na yualingania watu katika njia iliyokuwa sawa, na yuamrisha mema, na yualingania watu katika khairi,
يدل على الإسلام ويرشد إلى الهدى ويأمر بالمعروف ويدل على الخير ويعين على نوائب الحق.
na yuwasaidia katika kunusuru haki.
هذا أبو بكر الصديق رضي الله عنه.
Man asema huyu ndo Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu,
أبو بكر الصديق أول من أسلم من الرجال،
yeye ndo mwanamume wa kwanza aliyesilimu katika wanaume.
في يوم إسلامه دعا 6 من العشرة المبشرين بالجنة إلى الإسلام فأسلموا
Allahu akbar, Allahu. Asema aliposilimu siku hiyo hiyo akalingania watu wa sita, na hao wa sita wakawa katika ashara al-mubashirina bil janna.
في أول يوم إسلامه.
Siku ya kwanza aliposilimu,
النبي صلى الله عليه وسلم
asema Mtume sallallahu alaihi wasallam
كان يأمرهم أن يقولوا لا إله إلا الله
alikuwa akiamuru mwenye kusema la ilaha illa Allah,
ويترك الشرك والأوثان،
na akiwaambia waachane na ushirikina,
ويأمرهم بالصلة والصدقة.
na yuambia waunge kizazi na watoe sadaka.
وتتبعوا آية القرآن من أوله إلى آخره،
Asema fatiliza Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
لا تجد آية ولا حتى في السنة تقول لك عندما تسلم عليك أن تتحول داعية.
Asema hutaona katika Qur'ani au katika sunna ya kwamba waambiwa ukisilimu anza kulingania mtu, hutawahi kuona.
فما الذي دلهم على هذا؟
Asema ni nini kilichofanya masahaba baada ya kusilimu anze kulingania, na vipi walifahamu, na vipi walilingania hivi?
وكيف فهموا هذا؟ وكيف عملوا بهذا؟ هذه هي الخيرية التي أرادها الله عز وجل للأمة عندما قال: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف.
Asema hii ndio khairia aliyekusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema nyinyi ndio umma bora mliotoka katika watu.
ولذلك الطفيل بن عمرو الدوسي
Asema Tufail ibn Amr ad-Dawsi radhiyallahu anhu,
جاء من دوس،
asema alitoka kutoka kabila ya Daus.
قرية تبعد عن الطائف جنوبا ما يقارب 100 كيلو،
Asema ni kijiji liko nyuma ya Taif kwa kilomita 100.
إلى النبي صلى الله عليه وسلم،
Alikuja mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
وكان مشرفا معظما في قومه، فقالت له قريش: انتبه يا طفيل، لا تسمع كلام هذا الصابئ، فإنه يفرق بين الرجل وأبيه وابنه وزوجته. قال: فما تركوني حتى وضعت القطن والكرسف في أذني حتى لا أسمع كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Asema Tufail, nilipokuja katika mji wa Makka, Quraish wakaanza kunishawishi, wakanionya na kunikanya, usimsikize huyu Muhammad aliyetoka katika dini ya babake, hutamsikiza huyu ila uone kwamba atakayemsikiza atakuwa sababu ya mtu kuteta na familia yake, mtu kuteta na babake, mtu kukaa mbali na mke wake. Kwa hivyo asema Tufail, walinishawishi wakunikanya na kunionya mpaka mwisho nikachukua pamba nikaitumbukiza katika masikio yangu.
قال: فأبى الله إلا أن يدخل في إذني من كلامه ما كان سببا في إسلامي.
Asema lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na mipango mingine. Mwenyezi Mungu alijalia nilipata kusikia maneno ya Mtume sallam, na nilipopata kusikia maneno ya Mtume sallam, imani na Uislamu ikaingia katika moyo wangu moja kwa moja.
فمكث مع النبي صلى الله عليه وسلم أياما،
Asema akakaa pamoja na Mtume sallam siku kadhaa, siku chache,
ثم عاد إلى قومه يدعوهم إلى الإسلام.
kisha akaenda Tufail akilingania watu katika Uislamu.
وكان في صحيفة حسناته ممن دعاه إلى الإسلام أبو هريرة الصحابي الجليل الذي حفظ لنا من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم 5000 حديث.
Asema katika hasanat za huyu Tufail ibn Amr ad-Dawsi ni kwamba aliporudi kulingania watu wake, miongoni mwa watu waliokubali Uislamu ni Abu Huraira radhiallahu anhu.
Na mwamjua Abu Huraira ametuhifadhia hadithi ngapi? Abu Huraira hakufanya khairi ila iko katika mizani hasanati ya nani? Tufail radhiyallahu anhu.
إخوتي الكرام، أقتصر على بعض الشواهد والقصص في حياة أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. مصعب بن عمير أرسله النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة داعية إلى الله رجلا واحدا.
Asema Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, Mtume sallam alimtuma akawa ni ambasada wa kwanza katika mji wa Madina, akawa ni peke yake alingania watu katika mji wa Mtume sallam wa Madina kabla Mtume hajafanya hijra.
فمكث فيهم سنتين قبل أن يهاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Asema akabakia pale kwa muda miaka miwili akalingania watu katika dini ya Mwenyezi Mungu.
فما جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة إلا وقد دخل الإسلام كل بيت من أهل المدينة،
Asema kwa muda miaka miwili Mtume alipokuja kufanya hijra, kwa muda miaka miwili Mus'ab alifanya bidii, hakuna nyumba ila utapata Uislamu umeingia, atakupatikana mtu mmoja au wawili waliosilimu katika familia hiyo,
وهو رجل واحد.
na ili hali ni mtu mmoja peke yake.
ضمام بن ثعلبة رضي الله عنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعرابي له غديرتان ضفيرتان من الشعر،
Asema Dhumam bin Thalaba radhiyallahu anhu alimjia Mtume sallam kutoka sehemu za badia, ili hali amefunga fundo mbili za nyele zake, amefunga upande na upande, amekuja kwa Mtume sallam.
فقال: أين أراه ابن عبد المطلب؟ بصوت جهوري.
Asema akakuja na kuzungumza kwa sauti ya juu, yuko wapi huu mwana Abdul Muttalib?
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ها أم، يعني أجابه صوتا بنحو من صوته.
Mtume sallam akamjibu kwa sauti ile ile, akamwambia ndo mimi.
فقال: إني سائلك فمشدد عليك فلا تجد علي،
Akamwambia Mtume sallam, ya Muhammad, mimi nitakuuliza maswali, wala usinikasirikie maneno nitakayokuambia.
أسألك بإلهك وإله موسى من قبلك، الله أرسلك إلينا رسولا؟
Asema nakuuliza kwa yule ambaye aliye ni mtume Mola wa Musa na Mola wako, ni kweli Mwenyezi Mungu amekutuma wewe kwa mtume wetu?
قال: نعم.
Mtume akasema naam.
قال: الله أمرك أن نعبده وحده لا شريك له؟
Ni kweli Mwenyezi Mungu amekuambia kwamba na amekuamrisha kwamba tumwabudu yeye peke yake na si tumwabudu mwingine?
قال: نعم.
Akasema naam. Mtume sallam.
قال: الله أمرك أن نصلي هذه الصلوات الخمس؟
Ni kweli Mwenyezi Mungu amekuamrisha kwamba tuswali hizi swala tano kwa siku?
قال: نعم.
Akasema naam.
قال: الله أمرك أن نصوم هذا الشهر؟
Ni kweli Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufunge mwezi huu wa Ramadhani?
قال: نعم.
Akasema naam.
الله أمرك أن نأخذ زكاة أغنيائنا فنردها على فقرائنا؟
Asema ni kweli Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuchukue mali ya zaka kutoka matajiri waliokuwa baina yetu tuwape mafakiri. Ni kweli Mwenyezi Mungu amekuamrisha haya? Akasema naam.
قال: هل علي غيرها شيء يا رسول الله؟
Akamwambia Rasulullah, kuna jambo lingine kando na haya?
قال: لا، إلا أن تطوع،
Asema hizi ndo faradhi, ila ujitolee utake kufanya khairi zaidi.
يعني لا يجب عليك إلا هذه الفرائض الخمسة، فإذا أردت أن تزيد من نوافل الصلاة أو نوافل الصيام أو نوافل الصدقة أو الحج لا بأس.
Asema Mtume sallam, hizi ndo zinazohitajika, ila ukitaka kuongeza haji za sunna, ongeze nafila za swala, ni khiari yako, lakini wajibu ni hizi ulizoziuliza.
فقال الأعرابي: والذي بعثك بالحق لا أزيد على هذا ولا أنقص.
Asema mtu, akasema yule Thumama radhiallahu anhu, na apa kwa yule ambaye aliyekutuma kwa haki, mimi nitafanya haya mambo ya faradhi wala sitaongeza.
يعني باختصار شديد يقول ركعة واحدة غير الفرض ما فيه، لا نافلة لا وتر، ما بيصلي شيء،
Akasema Thumama biikhtisar, asema si ni swala hizi tano, siongezi hata sunna moja,
صيام بس رمضان،
na somo nitafunga Ramadhani, sifungi Jumatatu wala Alhamisi.
لا تقولون لي اثنين وخميس والأيام البيض، أنا ما أصوم، بس واحد شهر.
Asema si ni mwezi tu, nitafunga mwezi huu.
زكاة عندي مال أزكيه أزكي، ما عندي شيء ما أدفع شيء.
Asema zaka ya mali nikiwa nayo nitatoa, lakini sizidishi kwa hapo.
ولكنه عاد إلى قومه فدعاهم إلى الإسلام.
Allahu Akbar.
Asema hivi hivi Thumama, na katika hali hii yake ya kutenda faradhi peke yake, akarudia watu wake akaanza kuwalingania katika dini ya Uislamu.
هذا الأعرابي ذو الغديرتين الذي يحلف ما يزيد شيء على فرائض الإسلام، بعد عام أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم ب80 بيتا من قومه قد أسلموا.
Allahu akbar. Asema huyu Arabi aliyetoka Badia, hali yake ndo hii tuliyotajia. Asema cha kustaajabisha ni kwamba baada mwaka alirudi na familia 80, wote wamesilimu, wamekubali Uislamu, na yeye ndo aliwalingania.
يقول ابن عباس رضي الله عنهما:
Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma,
ما رأينا وافد قوم خيرا من ضمام،
asema hatujaona mtu aliyeleta watu na wageni wa khairi kama Dhimam radhiyallahu anhu.
تعلم قليلا
Alijifundisha machache katika dini
وهدى الله به كثيرا.
na akaenda kulingania na akaongoza watu kupitia Mwenyezi Mungu akaongoza watu kupitia mikono yake watu wengi.
وأختم كلامي بسؤال أوجهه لأخوتي وأخواتي الكرماء الحاضرين معي:
Asema nitamalizia kikao chetu kwa kuuliza maswali. Swali kila mwanamume na mwanamke aliyekuwa hapa. Naam.
كم نعلم من أحكام الإسلام وشرائعه؟
Asema mimi na yeye twajua mangapi juu ya dini ya Kiislamu?
كم نعلم؟ مثل ضمام أو أكثر من ضمام؟
Je, sisi twajua kama vile Dhimam ama kidogo twamshinda ilmu?
أكثر.
Asema mwamshinda Dhimam kwa ilmu.
وتعلم 5 فرائض فقط.
Yeye anajifundisha faradhi 5.
صدقوني أقول هذا ولا أجازف فيه، أن مجتمعون نعلم من الأحاديث والآيات أكثر مما يعلمه، ماذا أقول، أهل بدر مجتمعين، الذي نحفظه من الآيات والأحاديث.
Baadhi
الصحابة ما حفظوا القرآن كلهم ولا حفظوا السنة كلهم. عندنا الآن من يحفظ القرآن من أول آخره ويحفظ الكتب الستة من أولها إلى آخرها. السؤال الذي عندي من العلم، هل بلغته؟ هل دعوت به؟ هل أرشدت إليه؟ هل دللت عليه؟
asema Sheikh, nawaeleza na wale msione kwamba nimepita mpaka. Wale masahaba waliopigana katika Badri, mimi na yeye tuwashinda ilmu. Kwa nini? Wao hawakuhifadhi Qur'ani yote, lakini leo utapata mtu amehifadhi Qur'ani yote. Kando na hayo amehifadhi hadithi za Mtume SAW sallam. Je, huyu aliyehifadhi ameweza kuongoza watu gani? Akaweza kuwalingania watu kiasi gani? Akaweza kufundisha watu namna gani? Tofauti na masahaba ambao walikuwa na ilmu chache, lakini athari yao ilikuwa ikidhihirika, na sisi ilmu yetu ni nyingi, ili hali hakuna da'wa au khairi tunawafanya katika kuwafundisha watu.
أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يستخدمني وإياكم ويستعملنا في مرضاته، وأن يجعلنا من أنصار دينه، وأن يجعلنا دعاة إليه وإلى دينه، وأن يستخدمنا في نشر دينه وإبلاغ الهدى والخير والرشاد إلى كل من نعرف ومن لا نعرف من أقاربنا وأصحابنا وأصهارنا وجيراننا والناس أجمعين.
Amin. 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 Amin.
إخوتي الكرام، كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤثرون بصفاتهم في غير المسلمين أكثر مما يؤثرون بكلامهم.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wake walikuwa wakiathiri watu kwa mwenendo wao kuliko maneno yao.
ولذلك إخوتي الكرام، كونوا مثالا يحتذى في الإسلام. أنا وأنت كلنا نعيش بين إخوان لنا في الإنسانية كثير ليسوا على ديانتنا، ولكنهم لا يفهمون من الإسلام إلا ما يرونه من صفاتنا وأخلاقنا ومعاملاتنا، فإن رأوا منا حسنا قالوا هذا هو الإسلام، وإن رأوا منا سيئا قالوا هذا هو الإسلام. فاتق الله يا أخي، وأنا أتقي الله قبلك، ألا يؤتى الإسلام من قبلي ولا من قبلك ولا من قبلك يا أختي الكريمة.
Asema Shekhe wasia wapatia, asema kuna wengi katika Ndugu zetu katika binadamu ambao hawajaongoka katika dini hii yetu, na wao hawajui chochote juu ya Uislamu ila kulingana na vitendo vyako. Ukikuja na vitendo vyema, muamala mzuri, watasema huu ndo Uislamu. Ukija na muamala mbaya, tabia mbaya, mwenendo mbaya, watasema huu ndo Uislamu. Vipi asema na ole wako asije mtu akauchukia Uislamu kwa sababu ya vitendo vyako wewe. Naam.
والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Jazakallah khair. Asema atakomea hapo, wallahu ta'ala alam.
Barakallahu fik ya Sheikh Abdurrahman Al-Qahtani, jazakallahu khairan khairal jazaa. Mashallah, anta safarta al-layla kullaha wa bitawfiq Allah subhanahu wa ta'ala tamakkanta an tablugha ar-risala. Burikta fika ya ustadhana, jazakallahu khair. Alhamdulillah, hii ndio ilikuwa maudhui yetu ya mwisho leo biidhnillahi alkarim. Ameihatimisha Sheikh wetu Qahtani ambaye kasafiri. Kwanza ametoka kwenye mtihani, alikuwa anafanyisha mitihani kule university, akatoka akaenda kwenye ndege, akapanda akaja hapa, mpanda ndege tatu mpaka kufika Mombasa, na kutoka airport amekuja mubashara kwenye kaa hapa kuja kufanya da'wa. Kwa hivyo tujulizeni na sisi inshallah tutachangia dini hii kwa kiasi gani. Tumemwona sahaba aljalil ambaye atantajia jina lake, Bedui, ametoka nyuma ya Taif kilomita 100 huko, ametoka mbali, amesonga matuta mawili kwenye kichwa, yani ile Kiarabu zamani kabisa, wanaume walikuwa kwa vile wana nywele ndefu, akizeeka amesonga matuta mawili ya nywele zake vile. Amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kajifunza mambo matano, akenda akaongoza familia 80. Sisi sote tulipokaa hapa, kila mmoja wetu ana ilmu kushinda wale maswahaba walipigana vita vya Badr, lakini elimu hizi tutazifanyia nini sisi? Nafikiri hiyo ndo makta ambayo kwamba ningependa tuondoke nayo. Tunasema kila siku watu wasokuwa Waislamu wamezaliwa baina yetu sisi, wameishi baina yetu sisi miaka na mikaka, lakini hawajaathirika na Uislamu wetu kivipi? Ilhali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh atuambia watu wameathirika na tabia za Mtume kabla ya maneno yake, wameathirika na tabia za masahaba kabla ya maneno yake. Yani huyu ana mambo matano tu ambayo kwamba alikuwa kuyajua. Vipi anakuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia 80, ina maana ameacha wengine kule. Yani ni lipi makubwa alilojua yeye ambao sisi leo hatujui? Lakini angalia namna ambavyo kwamba zile akhlaki na tabia nzuri, matangamano mema na watu yanaweza kuathiri watu zaidi ya yale maneno ya qala Allah na qala Rasul, kwa sababu ile qala Allah na qala Rasul ikishafanya kazi ndani ya nafsi yako, utakuwa wewe ndo ule Muislamu ambao kwamba mtu akikufata wewe kwa tabia zako yaona hii ndo dini ya haki. Lakini utakuta mara nyingi sisi sivyo, lakini hivyo ndio twafaa sisi tuwe. Na maswali hapa nitaka kuuliza, atakayejibu pamoja na wale wasubuhi tawapa zawadi. Katika darsa yetu ya mwanzo pale kumetajwa sana bwana sahabiyul jalil aitwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Huyu Abu Huraira mashekhe hapa wamemtaja kwa jina lake, hili ni lakabi yake ama kunia, ile jina lake lenyewe pia hapa limetajwa. Nani analijua jina kamili la sahabiyul jalil Abu Huraira ambaye kwamba amezipokea hadithi zaidi ya 5000 za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Au bwana mdogo acha tuanze na bwana mdogo hapa mbele yangu hapa hivi ambaye namuona mimi hapa.
عبد الرحمن بن صخر
Ya salam, radhiyallahu anhu. Basi sema
رضي الله عنه.
shukran. Jina lako?
خالد سليمان.
Khalid Suleiman, maandiko jina Abdurrahman bin Sakhar ad-Dausi, ndio jina la Abu Huraira. Swali la pili ili lenda kwa wazee. Baada ya kukamilika sulhu Hudaybiyah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaka mwanamke mmoja ushauri. Huyo mwanamke aitwa nani? Nataka mtu mzima hapo, mzee mwenye madevu pale, kofia nyeupe nyeupe, amenyosha mkono huyo, mashallah. Ahlan, naam, mpe mic huyo hapo hapo katikati tu, nyosha tena mzee, wewe huyo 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 mwenye kutoa shahada huyo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Umu Salama
Ya salam, waitwa nani mzee wetu?
radhiallahu anhu. Umar.
Waitwa nani?
Umar Abdullah.
Dako.
Umar.
Naam.
Mashallah, Umar Abdullah.
Naam.
Ya salam, wewe majina yote mazuri ya kusanya wewe. Haya, swali lingine tunalo, swali lingine lakini mama, jamani, kina mama nataka tuulize maswali. Bado swali moja la kina mama. Oho, Sheikh alizungumza hapa akatoa idadi ya maswahaba waliotakharraj kutoka madrasa ya Aisha radhiallahu anha. Yani alifundisha maswahaba kiwango, akatoa kwa idadi, akasema kadha kadha kwa hesabu, tena akazidi akasema na katika hawa kadha walikuwa ni wanawake. Wewe nipe ile idadi tu ya hao maswahaba. Wewe mbele yangu hapa, huyu mbele yangu hapa. Nakuchagua kwa sababu siku ile nyingine Abu Hamza alikwambia, Sheikh Abu Hamza akwambia wajua. Sasa hebu tuone wajua kweli.
Walikuwa 299.
Sheikh, sawa hiyo idadi? Na wangapi walikuwa ni wanawake?
Wengine aliowataja ambao walikuwa wanawake sio Aisha, ilikuwa ni wa huyu mama mwingine
Sawa ustadhi. Mama waitwaje? Mashallah alaik. Kumbe wajua kweli. Asingekupa mic basi. Waitwa nani?
Zainab binti Juma.
Zainab bint Jum'a, mashallah. Sant ya Zainab. Tushamaliza sio? Haya mabwana Umar Saleh, Abdul Latif Abu Khattab, njooni na bwana Umar Abdullahi, njooni mchukue zawadi zenu, barakallahu fikum. Na Abdul Basit, njooni mchukue zawadi zenu. Kuna na Khalid Suleiman pia. Na Musa mjoo achukulie za kina mama. Kuna bint Abdullah wa asubuhi. Bint Abdullah wa asubuhi na yule tukamwita Hababa pale. Ahlan. Sheikh mpatie. Asmam. Njoo Musab. Hebu nyosheni majina kina mama, anza na huu bibi hapa, kuna Hababa pale alikuwa mvaa mtandio wa yellow yellow, yule pale mmoja kuna aliuliza maswali Maimuna na nani mwingine? Kuna Naima, kuna Maimuna Kabocho, kuna Khadija bint Abdul Nasir na kuna nani mwingine? Na haya, anza hapo. Mmoja huyo hapa, kule kwenye speaker kuna yule aitwa Khadija yule, kuna Maimuna Kabocho pale. Nenda kawapelekee misafu. Na kuna mwingine tumemsahau. Na Suad. Haya, na Suad, nyosheni mkono jamani, wale ambao walijibu maswali. Yule karibu na speaker. Haya, ratiba ya kesho biidhnillahil karim. Tunaanza kama leo tuwangoja, kesho hatungoji. Sheikh Abu Hamza amewapa changamoto, asema kila mtu aje na watu wangapi? Watu 10. Sawa, biidhnillahil karim inshallah. Kesho tutaanza kama vile ambavyo kwamba tumepanga. Lecture ya kwanza inaanza by saa 2:30, tuanza kuingia na registration saa 3 biidhnillahil karim juu ya alama. Lecture ya kwanza yaanza biidhnillah. Tutakuwa na lecture, tuendelea hivi hivi mpaka saizi. Saizi ni saa 11 kasorobo biidhnillahil karim. Tuna mabasi leo, mabasi matatu ya Tahmidi yamekwenda Makadara.
Yakaja mabasi matatu yamebeba watu 25 peke yake. Sasa tunataka kuyagawanya. Kuna watu kutoka Bamburi hapa. Anayetoka Bamburi, watu kutoka Bamburi wangapi? Jamani, nyoshi mkono, nyosheni mkono ndio nijue mpeane basi ama vipi. Haya, watu wa Bamburi tawaletea basi pale Mahad Kisauni. Taika basi ya Tahmid pale tawaleta, sawa? Watu wa Old Town tawekea basi Makadara biidhnillahi alkarim. Watu wa Majengo tawekea kwaitwa nini pale? Msikiti Kuba. Msikiti Kuba ule uko Majengo sokoni, taika basi moja pale. Hizo basi tatu ziweze kukusanya watu zituletee hapa biidhnillahi alkarim. Sawa sawa. Volunteers pale pale mulichukuliwa leo, mtachukuliwa tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkitoka nje kuna watu wana bidhaa wameweka tofauti tofauti, wamewekea, wanawatarajia mupite. Hata kama hununui pita uangalie. Hata kama hununui, hususan kina mama, manake wengi ni kina mama, ngojeni wazee watoke alafu mwende. Kama hununui angalia tu, kuangalia mbure. Naam. Watu wa Likoni panda tukutuku paka Makadara alafu panda basi uje paka hapa. Ama mkodishe gari matatu moja moja. Hatuwezi kuwekea kila mtu, hii ni fadhila tu tumpata, alhamdulillah. Kila mtu atamani kujitolea vile anavyoweza. Na kama mumeona alhamdulillah tuna ghada, kwa hivyo waambieni kina mama waje na wazee wao, hamuna haja ya kupika. Kina mama kuweni waerevu nyote ambao mkaa hapa. Kwanza wanaume hongera, pongezi. Wanaume idadi yao ni kubwa kushinda wanawake. Wanaume Allahu akbar,
Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wanaume wamezidi wanawake katika kongamano hili. Wanaume karibu 400, wanawake mfika 300 tu.
Ni historia, lakini mara ya kwanza kushinda. Sasa walikuwa washindwa siku zote.
Wanaume hoe, alhamdulillah. Kina mama tumeshinda. Kesho bwana, kina mama wabebeni wazee wenu na wale watoto wenu wakubwa wakubwa, mutasevu kupika. Subhanallahumma bihamdika.
Waambie wale wote waliopewa tag za VIP nini zote ziache mkono.
Na aya, wale ambao walipewa tag za VIP kama hizi,
VIP guest all tags.
wale VIP guest tuacheni, kesho mkija tawapa tena. Kama ulipewa tag ya VIP na mkanda mwekundu kama hii, tuachie wenyewe, kesho ukija tutakupa tena.
Any tag, VIP guest.
VIP guest, tag ya VIP, tag ya guest, ile ya guest ni ya blue, tuachieni, kesho ukija tutakupatia tena, maanake tutakujua. Subhanallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Shukran, jazakumullahu khair. Tuonaneni kesho.